Mtazamaji, je, walifahamu neno? Swali ambalo nauliza leo ni swali hili. Je, watu wakifa wanaenda mbinguni? 5:28 Yohana, Biblia inasema, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Nao sasa hawa watu wako makaburini, sikia vile nasema 29, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Nafikiri mpendwa, tumepata hakika hii kwamba kumbe watu wote waliokufa wamo makaburini, ima ni wazuri ama ni wabaya. Sasa kumbe wote wamo makaburini. Sasa kumbe Yesu akija wote watafufuliwa. Sasa kumbe basi kama mtu akifa anaenda mbinguni, ina maana kwamba haina haja Yesu kuja, si angefanya tufe tu na tuende mbinguni, lakini anakuja kutuchukua sisi. Mbona anakuja kutuchukua? Kwa sababu waliokufa wamo makaburini. Mbona pia anasema hivyo kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari ni wa 13, Paulo anasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mautini, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mautini. Kwa nini? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka katika mawingu ya mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sasa Biblia haijasema wale waliokufa katika Kristo watakuwa mbinguni. Watafufuliwa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyekufa yuko katika kaburi. Sasa sikiza pia nikwambie, kama ni hivyo basi, je, Yesu basi akija kutakuwaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 27, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikiswa ama zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza, na wao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni. 31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule. Sasa kumbe wateule wakifa wako wapi? Wako makaburini. Sasa wakishafufuliwa ndipo malaika watashuka kuwachukua. Basi na maana kumbe waliokufa hata katika Kristo hawako mbinguni. Wamo makaburini, wanasubiria kuja kwake Yesu mara ya pili. Mungu akubariki.